Asanteni sana. Asanteni sana kwa majina ni Oria, ambassador wa bunge. Sasa watu wanapeana cheo. So mimi ningependa mimi ni ambassador wa bunge Jacaranda direct. So ningependa kusema hivi ya kwamba mimi kama Oria Tibim, kwanza nataka kuongelesha mavijana ambao wanajiita Gen Z. Unajua sisi miaka yetu imeenda sana. Kwa hiyo ama vijana ndio wanaweza sikiza chenye tunasema. So ningependa kuambia Gen Z, being that you demonstrate up to parliament does not give you audacity, does not give you moral audacity to question or to abuse Raila Amolo Odinga. Nataka kuambia ama vijana hivi. Najua mulienda parliament, mumedemonstrate hadi ma CS wote wakatolewa, which is good. Lakini Raila Amolo Odinga huyo mzee anafaa kupewa heshima ya peke yake. Huyo mzee anafaa kupewa heshima ya peke yake. Maanake Raila Amolo Odinga chenye amefanya kwa nchi yetu hata guka yako hawezi fanya. So Raila Amolo Odinga must be respected. That is a red no. Ukienda against Raila Amolo Odinga unaenda against sisi. Na ningependa kuambia wale watu wanasema ya kwamba Raila Amolo Odinga alitumia Kalonzo Magunzi. Unajua hata kama hujasoma unafaa kukuwa na akili kidogo. So Raila Amolo Odinga atumie Kalonzo Magunzi. Raila yeye yeah, anatumia Kalonzo Magunzi. Bana, kuna vitu mkisema mnafaa kujiuliza kwanza ni nini nataka kusema. Raila Amolo Odinga hawezi tumia Kalonzo goons. Na wale mimi ati goons. Wale watu wenye Kalonzo sahii pia ameshikwa na kiburi. We Kalonzo. Unajua Kalonzo sahii anasoma tu vitu zenye yeye constitution yake ndiye inasema. Soma vitu zenye constitution ya Raila ndiye inasema. Raila Amolo Odinga, kuna wakati Raila Amolo Odinga alienda kwa conference meeting. Raila Amolo Odinga akianza ku address, Kalonzo akatoka, yeye pia akaenda kuita nini yake, press yake. Raila Amolo Odinga yeye ana support dialogue, Kalonzo yeye ameenda kusema yeye support dialogue yako na mavijana. That is going against Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga should not even try. You should not even try to go against Raila Amolo Odinga Gwambo. So I'm condemning Kalonzo Musyoka ya kwamba pale ilikuwa nyumbani ya Raila Amolo Odinga, na wale wenye walikuwa attack ni wale wenye waliona unaenda against Raila Amolo Odinga, sio Gen Z. Wale ni watu tu, unaona. So Raila Amolo Odinga hufai kuenda against yeye, na ningependa kuambia William Samoei Ruto ya kwamba toko kuwe deputy president, Raila kuwe president. Tusonge mbele, tusonge mbele, hakuna time ya kuweza. Raila wewe kuwa deputy, nani Gachagua aende nyumbani na Raila Amolo Odinga afanye nini? Akuwe rais akiongoja ile AU. So ningependa kusema hivi, Raila Amolo Odinga sasa anafaa kukula double chance. Double chance. Gachagua ni mtu wa exist Kenya hii. Gachagua asafirishwe Uganda. So ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, shikilia hii nchi, hii nchi ni yako. Wewe ushaiona Raila Amolo Odinga akishikwa saa hii ovyo ovyo? Since 90s huko saa hii Raila Amolo Odinga nani anaweza shika? Hakuna. Nani anaweza jaribu kuwa Raila Amolo Odinga? Hakuna. Ndio maana nilikasirika, nika condemn, nika confess ama vijana wenye wanaita Gen Z kusema eti Raila we relax, we ni mzee, mzee, mzee ya nyanya yako, ya baba yako, ya kwara yako. Raila Amolo Odinga hafai kuitwa mzee. Nikimalizia, ningependa kusema hivi ya kwamba sisi kama mayouth hakuna mchezo this time round. 2027 mayouth wanasimama. Hii mambo yenye mbunge anakuja eti anatupatia pesa kidogo kidogo, sisi pia tunataka kujua hiyo pesa mnapatanga aje. Mimi napa senator si account jui. So hii mambo ya wabunge kututumia tutaki. Mavijana this time round wasimame. Hapa MCA, hapa Lower Savannah MCA Sio wewe unaenda Orera Ward.
Ni mimi.
MCA ni Bati Junior.
Senator, wewe ni senator.
Mimi ni senator wa Siaya.
Piga vitu ya Kisumu bwana, wachane na wewe hapa.
Na sote umura ongee kila mtu.
Wacha ni finalize kitu ufai.
Senator, malizia senator.
So nikimalizia kama senator
Wewe huwezi kuwa senator.
mtetezi ya Maslay Queen, ningependa kusema hivi ya
Hata mzee wa kijiji huwezi.
kwamba maviongozi wa ODM, chuki muache, chuki muache ya kupiga Babu
Hata jaduong' gweng' huwezi.
Wacha na watu wa Azimio bwana.
Owino kwa Azimio. Bana ndugu,
Na sio waongee, si time yake imeisha bwana.
mambo ya kupiga Babu Owino kwa Azimio hatutaki.
Nani amempiga?
Nani amepiga babu?
Mambo ya kupiga Babu Owino kwa Azimio mimi sitaki. Unasikia? Mambo ya kupiga Babu Owino kwa Azimio mimi sitaki. Mbadi, nimekuona ya mwisho. Babu Owino sio rika ya mtu bana.
Bwana, si time yake imeisha, wacha mtu mwingine tena aongee.